Nilitoka nikafunga mpira mrefu, nilimtupia na sabuni ya Asia ili aweze kumwogesha yule kichaa. Niliingia chumbani kwangu nikatafuta gauni, maana mademu zangu walikuwa wakiacha nguo zao. E bwana, nakukumbusha tu, hii ni simulizi ambayo inasimuliwa na Anko G Simulizi, mwandishi ni Elisi Katumbo. Nilipata gauni japo niliona kwake lingepwaya. Ni gauni ambalo aliacha demu wangu. Nilitoka mpaka mlangoni, niliweka gauni chini. Elison, Asia aliniita akaniambia lete mafuta. Nikamwambia Asia, hebu acha ujinga, mi bosi wako, mwache hapo uje uchukue. We Elison wewe, hivi kwa nini upo hivyo? Mimi namwachaje hapa? Nikamwambia kwa nini mtoto mchanga huyu, si anakaa tu. Asia ilibidi amwache aje kuchukua gauni na mafuta. Baada ya muda aliniita, Elison, tayari njoo na tenge. Nikamuuliza sasa tenge natoa wapi? Maana hakuna demu aliyeacha tenge hapa zaidi ya magauni na suruali. Basi ngoja nifunike na langu, uje basi huku tayari. Nilitoka hata sikumwangalia yule kichaa. Niliingia kwenye gari na kukaa siti ya nyuma. Niliingia kwenye gari na kukaa siti yangu ya dereva. Mbona umeingia? Kwa hiyo unataka nifanyeje? Hujui Elison wewe usadiki. Mimi nitampakizaje sasa mimi mwenyewe? Simbebi, siwezi kumbeba mwenyewe. Ah, mkokote huyo bwana. Alafu chukua hii perfume, mpulizia asije akaacha harufu kwenye gari yangu. Asia alimpakiza japo kishida, sikutaka hata kumgusa, nikihofia kubaki na harufu mbaya aliyokuwa nayo yule kichaa. Alichukua perfume Asia na kumpulizia. Asia akaniambia, sasa bosi, mimi naondoka. Nikamuuliza unaondokaje? Akaniambia kazi si nimemaliza bosi. Nikamwambia Asia, kwani nani atamshusha huyu kwenye gari? Asia pale akajaribu kunijibu akaniambia, jamani, hivi angekuwa ndugu yako usingemsaidia? Achana na hayo bwana, panda gari twende hospitali. Utaongeza pesa. Pesa kitu gani? Asia aliingia kwenye gari, tulifika hospitali tukapokelewa. Asia alinisaidia kumshusha. Tulipelekwa mapokezi, hakuna aliyedhubutu kuuliza nini kilimpata, maana wote walielewa show zangu, waliniogopa haswa. Dokta aliongoza wodini mwenyewe. Kidonda chake yule kichaa kilikuwa kikubwa sana. Kwanza alisafishwa na dawa ambayo ilimsababishia maumivu makali sana. Alilia kama mtoto mdogo. Nikasema kumbe vichaa nao wanaliaga hivi. Ujue Elison una matatizo eh? Ha? Matatizo yangu ni yapi hapo? Sasa kichaa si mtu kama wewe. Aya, nimeuliza tu. Tulisubiri mpaka dokta alipomaliza kumshona. Alitoka akauliza, nani ndugu wa mgonjwa? Aliuliza. Asia akanitazama. Ambia kimya kimya, wewe unaniangalia nini? Na kuangalia wewe, mbona uitiki? Ilibidi niende kumsikiliza dokta. Dokta akaniuliza, vipi, huyu ni mke wako? We jiangalie, mimi naweza kuwa na mtu kichaa? Kumbe ni kichaa. Nikamuuliza, kwani wewe huoni? Akasema sijajua.
Mbona yupo safi tu kama wanawake wengine. Nikamwambia dokta, hebu acha maneno, hebu niambie ulichoniitia hapa. Samahani, ila nikitaka nikuambie tu kuwa uwe makini na kidonda kisingie maji wala uchafu. Utamrudisha hapa baada ya siku 5 utoe nyuzi. Nikamuuliza dokta, niondoke naye au atabaki hapa niwe nakuja kumwangalia tu? Akaniambia kama ulivyosema, huyu ni kichaa, anatakiwa kuwa na mtu anayemfahamu ili asilete shida. Nikamuuliza dokta, kwani mimi namfahamu? Dokta akaniuliza akasema, kwani wewe si ndo umemleta hapa? Nikamwambia mimi nimemwokota tu huko. Kumsaidia mtu sio mpaka awe ndugu au mtu unayemfahamu. Huwezi jua, ipo siku ukasaidiwa na mtu usiyemfahamu. Kwa kuwa umeamua kumsaidia, wewe msaidie tu mpaka pale atakapopona. Nikajiwazia nikasema, huu ni mtihani. Nawezaje kuishi na kichaa ndani ya nyumba yangu? Ilikuwa ni ngumu kwa kweli. Dokta akaniambia akasema, fanya kama dada yako ndo kapatwa na tatizo hili, ungefanya nini? Nikamwambia dokta, hata dada mwenyewe mimi sina, labda ningevuta taswira, huenda ningekuwa na moyo wa kumsaidia. Elson, Asia aliamaki. Nikamwambia jina langu, kwani vipi? Unakuwaje kama sio mwanadamu wewe? Kwa hiyo nimefanyaje? Mungu wangu, hivi unafikiri hizo pesa zitakufanya usipate shida ya milele, si ndio? We, nani apate shida? Aya bwana, ila asala lo pesa makaratasi. Ipo siku utakumbuka maneno yangu tu nakwambia. Alafu Asia wewe, naona siku hizi huna adabu na mimi kabisa. Basi nisamee, ila naomba usimwache huyu dada hapa. Ni dada yako huyu? Hapana. Sasa mbona unachonga sana domo lako? Haya basi, kasaidianeni mlete kwenye gari. Nilikubali, lakini moyoni niliwaza ya kwangu. Asia na yule daktari walisaidiana kumpakiza kwenye gari. Nilipatiwa na dawa ya kumpa, lakini pia na vidonge. Asia, we panda taksi, tutakutana kesho. Saizi muda umeenda. Haina shida, nashukuru kwa msaada wako. Nilitoa 80,000 kama malipo ya kumlipa Asia. Si kwenda kazini msikilizaji, sikwenda nyumbani. Nilitafuta jalala, nilipaki gari. Nia yangu ilikuwa nimtelekeze pale. Nilishuka na kurudi mlango wa nyumba alipokaa yule kichaa. Nilifungua mlango, kumbe alikuwa amepitiwa na usingizi. Nikajiwazia, saizi ni usiku, nikimwacha hapa hakuna atakaye niona. Watakaomkuta asubuhi watamsaidia bwana. Mimi siwezi kuuguza mgonjwa. Kwanza bora angekuwa mzima, sasa ona ni kichaa. Haya si ni majaribu. Niliwaza, lakini sikutaka hata kumshika. Yaani mimi nimshike? Hapana, siwezi. Niliacha pale, nikawaza, sasa namfanyaje huyu? Nikiwa najiuliza, mara kuna mtu alinimulika na tochi iliyokuwa na mwanga mkali kweli kweli. Wewe ni nani na unafanya nini hapa? Aliniuliza akiwa bado ananimulika usoni. Aisee jomba, kama hujui matumizi ya tochi, hebu zima haraka, nilimwambia. Alizima kweli, kumbe alikuwa ni polisi niliyekuwa namfahamu. Yaani wewe ndio unanitisha? Nilijua mtu kumbe kijitu tu.
Samahani mheshimiwa. Aligwaya pale. Bora umejitokeza tu, nataka nikupe kazi. Kazi gani bosi? Nataka utafute mahali tumweke huyu mtu. Nilimwonyesha kwenye gari. Vipi? Kakata uzi? Kafa au? Kumwambia hapana, kazima tu. Akasema sehemu zipo nyingi, nitoe nikusaidie? Nikamwambia we mtoe kwanza, unamuuliza Rick Ross kuhusu pesa? Samahani. Alisogea karibu na gari, alianza kumtoa. Bosi, mbona chombo hiki vizuri, kwa nini unaisusa? Nikamwambia we chombo gani? We mtoe tu. Ila mheshimiwa, hujawahi kuchagua kibaya, mbona huyu ni bomba tu hata kuliko Mwamvita, Sarima, Debola, Mwajuma, Alima, Elena, Agnesi, Furaha, Ponsiana, Maimuna. Alianza kunitajia mademu zangu ambao nishagawahi kupita nao. Akasema wale wengine hawafikii hapa. Wote aliwataja walikuwa wanawake ambao nilipita nao, alafu walikuwa wazuri, sio mchezo. Sasa kwa maneno yale polisi niliona kama anazingua. Hebu acha, nilimwambia kwa ukali. Nilisogea karibu, niliwasha tochi ya simu yangu. Nilimmulika usoni. Uso ulizibwa na nywele zake. Nilizitoa nywele kwa kijiti na kuuacha uso wake uonekane. Aise, msikilizaji, alikuwa ni mzuri kweli. Hata jinsi alivyolala umbo lake lilikuwa bomba. Shida ni kichaa, nikajisemea pale. Nilimtazama kwa muda, niliona sio sawa jinsi alivyo. Nikimwachia wauni wanaweza kumbaka. Bora tu hata alivyokuwa mchafu, ni ngumu watu kumtamani. E bwana, nilichukua uamuzi ukaenda naye nyumbani. Niliingia kwenye gari, yule polisi akawa ameniuliza, umebadili mawazo bosi? Aliniuliza. Ndiyo, nampeleka jalala lingine, pia niache hata ya maji, alisema yule polisi. Nilichomoa 10,000 na kumpatia. Yaani kwangu watu, msikilizaji, walikuwa wakipiga makelele ya vitu vingine, sio suala la pesa. Ukiita tu zinamwagika, zinakuja, yani maokoto funga kazi. Nilifika nyumbani, nilisimamisha gari na kwenda kufungua geti. Ile namaliza tu kufungua geti, Peter alifika. Elson, hii ni mara ya tatu na kuja hapa. Unataka nini? Kulala ndugu, kalipe kodi, acha kelele. Ndiyo, leo nina mgeni, nilimwambia Peter. Kuanzia lini ukaondoa ukipata demu? Mimi sinalala chumba kingine, we unapiga chumba kingine kama kawaida. Nimesema staki. Elson, mbona sikuelewi? Huko kwenye gari umembeba nani kwani? Hata angekuwa kijakazi, wewe haikuhusu, kwani lazima ulale kwangu? Peter alinishangaa, maana haikuwahi kutokea nikiwa na mwanamke nimruhusu alale nami. Nilala na mwanamke wangu chumba kingine. Kwa jinsi nilivyokuwa najikubali, sikuwa na ukaribu wa watu wasioeleweka. Sikutaka Peter ajue kama nipo na kichaa kwenye gari, kwa kuhofia angeshusha thamani na kuniongelea kwa marafiki zangu wenye hadhi yangu. Niliona kama ni aibu hivi. Wakati nageuka hivi, Peter tayari alishaingia kwenye gari na kuwasha ili aingize gari ndani. E bwana, nakukumbusha tu, hii ni simulizi ambayo inaenda kwa jina la Mrembo Kutoka Jalalani. Mwandishi ni Elsie Katumbo, msimuliaji wako ni mimi Anko G Simulizi. E bwana, tukutane sehemu nyingine. Asante.